Wakazi wa kijiji cha TENGELEA kata ya TENGELEA wilayani MKURANGA mkoani PWANI wamewashukuru kupata jengo la ZAHANATI lililojengwa na mdau ambaye amejitolea katika eneo hilo kuweka huduma za kijamii ikiwa ni pamoja na ujenzi wa msikiti ili kuhakikisha wananchi wanaepuka kutumia mwendo mrefu kufuata huduma ya afya na ibada. Viongozi wa wilaya wakiwa katika ziara ya mbunge wa jimbo la MKURANGA Abdallah Ulega wametembelea jengo hilo na kujionea ujenzi unavyoendelea, huku baadhi ya wananchi wakishukuru kwa kupata msaada huo ambao utawasaidia kupunguza kero ya muda mrefu katika kijiji hicho. Hamida Maganga na Tunu Nasoro wanasema.
Swala la kupata jengo hili la zahanati, kwa kweli wewe ni mwanamke mwenzangu, ni mwanangu, mimi nakwambia ni faraja kubwa kwa akina mama na watoto, kwa sababu kutoka hapa mpaka MKURANGA, kama unavyojua, uzazi una mambo mengi, uzazi una mambo ya kifafa, uzazi una mtu akishajifungua anaweza akatoa damu nyingi. Kutoka hapa mpaka waende MKURANGA, usafiri hatuna, mtu anaweza kafia njiani. Wakina mama wengi wanazalia njiani. Kwa hiyo swala la jengo hili la zahanati, kwa kweli Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwa dhati kabisa, na tunashukuru viongozi wetu hawa wawili, Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani wetu, kutafuta mfadhili na akaitika kwa dhati kabisa. Najua hii ni moja ya ibada, ni moja ya sadaka kwa dini yetu ya Kikristo, ya Kiislamu mpaka Wakristo.
Ninayo furaha kubwa kupata jengo hili la zahanati. Namshukuru mbunge wetu, nashukuru wafadhili, nashukuru diwani na kamati yake ya siasa na Chama cha Mapinduzi akiongozwa na Dr. Pombe Magufuli kwa kupata zahanati hii. Tulikuwa tunapata shida sana, tunaenda MKURANGA, kina mama wajifungulia njiani, watoto wanateseka, wakipata ajali. Na furaha kubwa sana kwa kupata zahanati. Najua wajawazito hawatateseka tena.
Shabani Manda ni diwani wa kata ya TENGELEA. Katika mkutano wa wananchi ameelezea namna halmashauri ilivyojipanga kuhakikisha majengo ya zahanati yatakavyokamilika kupelekea vifaa na kuwaomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano katika shughuli za maendeleo.
Ambao juzi nimewasiliana naye ametuambia ameshaleta fedha kwa ajili ya kumaliza ukarabati wa zahanati nzima. Kwa hiyo tuna mashaka, tuna uhakika kwamba ndani ya miezi miwili hii, na kwa sababu najua halmashauri wamenisaidia, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri na madiwani na wewe, tumeweza kupambana kuona kupata hela kwa ajili ya kununua vifaa tiba. Tuna hakika ndani ya miezi miwili hii TENGELEA zahanati itakuwa iko tayari. Na niwathibitishie wananchi wangu, niwathibitishie wananchi wa TENGELEA, zahanati yenu imepata milioni 10 kwa ajili ya kununua vifaa tiba. Kwa hiyo ikishakwisha ile zahanati, maana yake lazima ifunguliwe. Na niwaambie, mmepata bahati kwa sababu ni zahanati 7 katika wilaya MKURANGA ndio zilizofunguliwa katika miaka 5. Kwa hiyo TENGELEA kuwa miongoni mwao ni bahati kubwa sana.
Hata hivyo, katika mkutano huo mbunge wa jimbo la MKURANGA Abdallah Ulega pia amewaeleza wananchi kufanya kazi kwa bidii na kuhitaji vijiji ambavyo havina zahanati huduma hizo zitawafikia. Juma Abedi ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya MKURANGA amewaomba wananchi wasidanganyike na watu wanaokuja na kuwarubuni, badala yake kuwaunga mkono viongozi waliopo madarakani ili kuendelea kuleta maendeleo. Kutoka Dar es Salaam, Aziza Galu, Mlimani TV, elimu kwanza.